Afrika tunaporwa sana sana, sio kidogo. Tunaporwa sana mali zetu, rasilimali zetu, kila kitu tulicho nacho tunaporwa sana na mataifa ya nje. Karibu sana mwana IBM Channel. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Afrika kama Afrika, angalia uporaji unaofanyika Afrika, na kila mtu anajua kuwa bara la Afrika ni bara tajiri sana, lakini wakati huo viongozi wetu wa Afrika wako bize kwenda Ulaya na Marekani kwenda kuomba misaada, na wakati huo tunaporwa na hao hao wanaoenda kuwaomba misaada. Kumbuka kauli yangu moja inayosemaga kuwa wazungu wanatengeneza faida ya 100% kutoka Afrika, alafu wanakuja kurudisha 1% kama msaada. Na ndio hii misaada tunaenda kuwaomba. Hakuna mzungu ambaye yeye ana mahali pa kuvuna pesa alafu wewe uende ukamwombe msaada akupe msaada eti nimeamua kukupa msaada, bila kujua hiyo pesa atairudisha namna gani. Na kwa bahati mbaya sana, hili ndilo jambo ambalo viongozi wetu wa Afrika hawalielewi wala hawalijui. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, unaweza ukaona. Ndio maana mara nyingi hapa waga nikimuongelea Magufuli, mtu mmoja akacomment akasema kuwa tutatumiaje falsafa za mtu aliyekufa? Yaani huyo kama alikuwa nabii tunaweza tukatumia, kama vile Mtume Muhammad tunaweza tukatumia kwa sababu yule alikuwa ni mtume ametumwa na Mungu. Lakini kama alikuwa ni nabii kama Yesu tunaweza tukatumia, lakini mtu kama ni mtu wa kawaida tunaachana naye. Huku sisi kazi inaendelea. Ni sawa kabisa, kazi inaendelea, na ndio maana hata rais wetu Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kazi iendelee, kwa maana ya kwamba kazi aliyoianzisha mtangulizi wake. Lakini mimi ninachokiongelea hapa ni historia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kauli moja ambayo tunasemaga ignorance of history makes you a victim of deceit. Kwa maana ya kwamba kuto kuijua historia kuna kufanya wewe uwe muhanga wa udanganyifu, hata haujui ulikotokea ni wapi. Ndio maana tumekuwa tukidanganywa mara nyingi sana watu weusi kuwa tulichukuliwa tukapelekwa utumwani, wazungu walikuja kuchukua watumwa huku. No, hakuna mtumwa alikuja kuchukuliwa huku Afrika. Waliochukuliwa huku Afrika walikuwa ni maexperts, hawakuwa ni watumwa. Wewe mtumwa utamchukua umpeleke Ulaya, ile Ulaya yote na Marekani yote imejengwa na watu weusi. Kuna vitu vingi sana vimegunduliwa na mtu mweusi, lakini kwa sababu hatuijui historia tunabaki kuwatukuza wazungu kwa wazungu, bwana wale ni watu wenye akili sana. Ni kwa sababu umekuwa ni muhanga wa udanganyifu kwa sababu huijui historia. Kama hujui ulikotoka, hauwezi ukajua unakoenda ni wapi. Hilo ni jambo ambalo lina muhimu sana kwa sisi watu weusi. Kwa ndio maana tunapoongelea hivi kwamba mfano kama Magufuli alikuwa ni alama nzuri sana ya kuwa tusiporwe mali zetu, kuwa hata kama wakitaka kuja tufanye nao biashara, hawa wenzetu wana akili sana, huwa wanatangulia wapi? Wanatangulia mbele. Kwa ndio maana kuambia Afrika kama Afrika huwa tunaporwa sana mali zetu na hawa watu ambao ni watu wa huko Ulaya. Imagine Ufaransa kama Ufaransa ndio nchi ya nne kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu. Wanasadikika wana shehena ya dhahabu tani 2436. Ufaransa kama Ufaransa. Lakini hiyo manake ukiongelea tani 2436, it means hapo utakuwa unaongelea dola za Kimarekani bilioni 111. Dola, sio shillings, dola za Kimarekani bilioni 111. Na sasa hivi kwa sababu dhahabu imepanda, utakuwa unaongelea kwenye dola karibia 130 ya dola za Kimarekani bilioni dola 130. Lakini jambo la ajabu sana ni kwamba huko Ufaransa hakuna mgodi hata huu mmoja wa dhahabu. Wakati nchi ya Mali kama Mali, hii Mali tunayoiona iko hapa Afrika, Hawana hata shehena yote ya dhahabu. Hata ukienda Mali ujaribu kuuliza kwamba mna tani ngapi za dhahabu hapa Mali, hawana hata moja. Lakini wakati huo wana migodi 860 ya dhahabu, na kila mwaka wanazalisha tani 50 za dhahabu, lakini hawana shehena hata tani moja ya dhahabu. Lakini bado katika hili Ufaransa kama Ufaransa, kuna vitu vya ajabu sana watu weusi tusipovielewa tutaishia sasa kuwa, hii ndio nayoongea kuwa tutaishia kuwa wahanga wa udanganyifu. Lakini Mali, katika nchi ya Mali, Ufaransa iko Mali. Ufaransa sijui kama wameondoa sasa hivi, lakini Ufaransa ilikuwa na jeshi liko Mali likipambana na vikundi vya waasi Mali. Sijui kama unanipata, sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Naongea haya, ninaongea kwa uchungu kwa sababu ya au bara letu sisi la Afrika. Yaani kitu tunachokiongea au kitu tunachokuambia ni kuwa angalia Ufaransa kama Ufaransa iko Mali eti kupigana na vikundi vya waasi Mali. Nakumbuka Mheshimiwa Humphrey Polepole kwenye kipindi chake kile katika ile chaneli yake ina kwa jina la Humphrey Polepole, unaweza ukasearch hata ukaona hapo. Kuna kipindi kile anakirusha kila Jumamosi anaita Shule ya Uongozi. Na katika ile shule ya uongozi kuna kipindi fulani alikuwa anaongelea kuhusiana na kitabu fulani kilichoandikwa na bwana mmoja kinaitwa Looting Machine. Yani Looting Machine ni uporaji, namna wanavyofanya, namna ya kupora mali huku Afrika. Hasa hasa akawa anaongelea kama Kongo, namna wanavyopora hapo Kongo. Lakini akaongea kwenye kile kitabu yule mwandishi, kwa sababu ni mtu alikuwa amezunguka sana, kwa hiyo ana details za kutosha, kwa akawa anaongelea namna wanavyofanya, wanachoweza kukifanya, wanachukua au wananunua viongozi wetu Afrika, ambao viongozi hawa si viongozi wazalendo, na wakisha wanunua hawa viongozi ndio hawa sasa wanaanza kupandikiza, kwa sababu wanawapa pesa nyingi, kwa sababu wazungu wanajua kuwa Mwafrika mpe pesa, ukimpa pesa tu yani yeye atakufanyia kazi yako, hata kama ni ya kuua ndugu zake, yeye ataifanya. Kwa wanachokifanya sasa, wanaenda wanaanzisha mahali ambapo kuna madini, wanaenda wanaanzisha vikundi vya waasi, yani vikiwa viko funded na nini na hawa watu wa nje. Kwa hawa watu wa nje wanakuja kufandi vile vikundi vya waasi, wakija kuvifandi vile vikundi vinaanza kupigania kwenye yale maeneo yenye nini, yenye madini, na vikianza kupigana kwenye hayo maeneo, ndio sasa unasikia hizo nchi za nini kwamba tunapeleka msaada, lakini ukweli ni kwamba sio msaada unaopelekwa pale. No, wanachokipeleka wanapeleka ni dhani kuwa unaweza ukadhani wanaleta msaada, lakini sio msaada. Wanachotafuta ni ile mali iliyoko pale. Ndio maana nimekuambia leo hii ukiangalia nchi ya Ufaransa wana shehena kubwa ya dhahabu, ni nchi ya nne kwa shehena kubwa ya dhahabu, wana tani 2436, na hii takwimu ni ya nyuma kidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta mpaka zinafika kwenye tani 3000 kwa sasa tunavyoongea, lakini hawana mgodi hata mmoja. Imagine nchi ya Mali ina migodi 860 ya dhahabu ikizalisha kila mwaka tani 50 za dhahabu, lakini hawana shehena hata tani moja ya dhahabu. Je, hizi dhahabu zinaenda wapi? Na wakati huo huo Ufaransa ndio iko Mali eti ikipambana na vikundi vya waasi. Sasa kwa nini Mali kama Mali wao wenyewe wasikae chini wakasema kwamba hatutaki kupigana kwa sasa, tujenge nchi yetu? No, mzungu hawezi akakubali ufanye, hawezi akakubali. Na ndio maana wazalendo wakitokea ndani ya Afrika wanakimbia haraka sana kuja kuwanyonga. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uporaji ambao wana nini, ambao wanapora. Kwa hiyo unaweza ukaona hii nilikuwa naangalia hapa, hii ni ripoti ya nyuma kidogo, lakini unaangalia mfano tulipokuja hapa kwa Tanzania kama Tanzania, nakumbuka ile 2017 pale Magufuli alipokuwa ameunda ile tume ya kuchunguza au ile tume ya kuchunguza mwenendo wa madini Tanzania na nini, alikuja akasema kuanzia mwaka 98 mpaka 2017, yani kwa kusafirisha mchanga nje ya nchi tumepoteza tani 2128 za dhahabu. Kwa huku kwetu hawaji kwa uporaji, huku kwetu wana ujanja ujanja fulani hivi. Yani kuna ujanja ujanja ambao sasa wazungu wanaufanya. Yani mnajiona kama mna amani, hamna vita, hampigani kama Kongo wanavyopigana, lakini wamekuja na mfumo mwingine. Wanatumia akili nyingi sana sana sana. Hawa watu wanatumia akili nyingi sana.
Ndio maana sasa kwa mtu anayeongea kwamba oh, nyinyi mmekaa mnamuongelea Magufuli sijui nini, hiyo ni historia imepita. No, tunaelewa. Wewe unaongea kwa sababu hauelewi. Ndio hiki nilichokisema hapa. Ignorance of history makes you a victim of deceit. Kuto kuijua historia kuna kufanya wewe uwe muhanga wa udanganyifu. Kwa vitu vingi unadanganywa kwa sababu historia hauijui. Lakini laiti ungejua historia ya mtu mweusi, laiti ungejua historia ya namna gani huku tulikotoka mpaka mahali tulipofika, tunaendelea kuporwa tena na tena na tena, huku wakija kununua viongozi wetu. Ndio unaona viongozi wetu wako bize, mara amesafiri ameenda Marekani, mara ameenda Ulaya, mara ameenda China, mara utasikia sio ameenda Urusi. Ni kufanya nini kote huko? Na akifika huko wanampa hoteli ya nyota 5, ya hadhi ya nyota 5. Alafu kule ni mikataba kwamba sasa tunaomba usaini hapa kwamba tutakuja tutanunua hivi na hivi na hivi, na sasa hivi Mchina ndo ametuvamia. Ndio maana nikasema Afrika imeendelea kuporwa kila kunapoitwa leo, na haiporwi tu mali, inaporwa mpaka wazalendo. Afrika, mtu ukiwa ni mzalendo, kiongozi unayetaka kusimamia haki kama wakina Magufuli, unaporwa mpaka uhai wako. Wazungu namna walivyojipanga, hawa mabeberu walivyojipanga, yani wanakupora kila kitu, iwe ni mali, iwe ni dhahabu, iwe ni kiongozi, kila kitu wao wanapora. Kwa ndio maana tunaongea hivi kuwa Magufuli alikuwa na maana sana kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitaka kufuta umasikini kupitia rasilimali Mungu alizotupa. Na Magufuli alikuwa anaenda na ile nini ya Gaddafi aliyokuwa anaenda nayo. Ndio maana siku moja hapa nilisema sisi kama Afrika huku sio lazima tufuate mifumo ya wazungu, kwamba wenzetu wanalipa kule kodi basi huku tuwekeane kodi kila mahali, yani kwenye kila kitu mtu unakata kodi. No, unayemuumiza ni huyu mwananchi wa chini, wa maisha ya chini, ndio atakayeumia. Ndio maana nikasema kwani lazima tufuate mifumo ya wazungu? Maana mtu unakuta kiongozi anakuja anaongea hata Marekani wanalipa kodi. No, sisi lazima tufuate mifumo yao. Okay. Ukiangalia mfano walikuwa wanasema Korea Kaskazini, Kim Jong Un, wananchi wanaishi maisha ya shida sana. Lakini hizo ni kwa sababu Kim Jong Un haendi na mifumo ya IMF na World Bank. Wanakuambia wanaishi maisha ya shida, lakini haujawahi kuona taarifa yoyote kwenye TV kuwa Korea Kaskazini watu wamekufa njaa. Wanakuambia wanaishi maisha ya shida, hujawahi kuona kwenye taarifa ya habari kuwa Korea Kaskazini sijui. Okay, wanasema ni taifa masikini sana. Sasa turudi kwenye akili, tuangalie, ukiacha hizi news, tuje kwenye akili ya kawaida. Hivi masikini anaweza akatengeneza kombora la kutoka bara moja kwenda bara lingine, kwenda kupiga bara lingine? Huyo ni masikini unayeambiwa ni masikini? No, wanamuita masikini kwa sababu yeye hajafungamana na mifumo yao hii ya IMF na hii ya Benki ya Dunia. Hajafungamana nayo, ndio maana wanamuita nani? Wanamuita masikini. Sasa ndio maana nikasema na sisi Afrika kwani lazima tufungamane na hiyo mifumo yao? Au Tanzania kwani lazima tufungamane na mifumo yao? No, tunaweza tukawa na mfumo wetu, tunaweza tukaadapt mfumo wa Gaddafi. Ndio maana Magufuli alikuwa anaadapt mfumo wa Gaddafi, kwa sababu Gaddafi aliamini kwamba hii nchi ina mafuta, ina gesi, na kila asilimia 0.14 ilikuwa ni asilimia inayoingia kwa wananchi, kwenye mifuko ya wananchi. Ndio maana ndio kitu ambacho nani Gaddafi alikifanya. Kwa akawa elimu bure, afya bure, umeme bure, maji bure. Badala ya mwananchi kukatwa kodi na kulipa, sasa ikawa ni kwamba serikali ndio inayomlipa mwananchi, kwa sababu katika kila lita moja, iwe ya gesi iwe ya mafuta, asilimia 0.14 ilikuwa inaingia kwa wananchi. Alafu hizi zingine asilimia hizo 99 point hizo zilikuwa zinaenda kwenye maendeleo ya nchi. Ndio maana kwa hiyo tukiangalia, ndio maana sasa wale hawawezi wakakubali, yani wazungu hawawezi wakakubali. Ndio maana tukasema huku tunaporwa kila kitu, hatuna cha kwetu, hatuna uhuru. Tunasherehekea uhuru bandia, uhuru wa bendera, lakini uhuru wanatakiwa washerehekee wazungu, sio sisi. No, kwa sababu wao ndo wana maamuzi dhidi yetu sisi. Yani sisi tunaambiwa ni nchi huru, lakini maamuzi yote yanatoka nje. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tunaporwa sana. Hii ni wito wangu kwa vijana kuweza kuwa ni wazalendo. Hatujachelewa sana. Kama Magufuli alifanya kwa muda mfupi sana na mambo yakaonekana na dunia ikajua, bado hatujachelewa.
Viongozi wa Afrika bado hatujachelewa, tunaweza kukomboa, tunaweza kusema hii mikataba hapana. Na solution hapa ni Afrika kuungana kwa pamoja. Afrika ikiungana basi. Na wale watu walitutetea mfumo wa kutugawa, mfumo wa demokrasia, kwamba wewe utaamini hiki, wewe utaamini hiki. Ndio maana leo kuna Kenya, kuna Tanzania, kuna Uganda, kuna Afrika Kusini, kuna Zimbabwe, kuna Ivory Coast, kuna Tunisia, kuna Mali, na kila nchi inapigana kivyake na kila koloni, kwa sababu cha kwanza wametugawa kwenye currency. Kila nchi ina currency ya kwake. Kila nchi. Yaani ukienda Zambia utasikia inaitwa kwacha. Si ukienda Malawi si inaitwa nini? Ukija Tanzania inaitwa shilingi. Ukienda Kenya sijui inaitwa nini. Kwa nini hivyo? Lakini jambo lingine wametugawa kwenye lugha. Lugha kama lugha. Kila nchi ina lugha yake. Marekani ni nchi kubwa sana, lakini lugha ni hii moja, ni Kiingereza. Lakini hapa utakuta Kongo wanaongea Kifaransa, ukienda Burundi si wanaongea, ukienda Msumbiji wanaongea Kireno, ukienda sijui Malawi si wanaongea hiyo hiyo. Wamefanya nini? Wametugawa ili waendelee kutupora. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, mabadiliko yanaanza na mimi, mabadiliko yataanza na wewe. Tunatakiwa kuwa wazalendo zaidi, tusipende pesa kuliko uzalendo. Viongozi wetu wengi wa Afrika, sijasema wote, ni wengi wa Afrika wanapenda pesa kuliko uzalendo. Kuna andiko moja Yesu Kristo alisema, itakufaidia nini upate ulimwengu wote kisha upate hasara ya nafsi yako? Na mimi nasema itamfaidia nini kiongozi apate pesa nyingi sana, ajenge majumba, anunue magari ya kifahari, awe na mamiradi makubwa, lakini huku anawatesa ndugu zake? Itakusaidia nini? Kwa sababu tunachokiangalia ni ile African spirit ambayo tunaita Ubuntu. Ni neno la Kizulu, kwa maana kwamba I am because we are. Kwa sisi katika ukuu wa Mwafrika, mali iko chini, tunaikanyaga chini, lakini kitu cha msingi ni uzalendo, moyo wa uzalendo na kuwapenda ndugu zako. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Endelea kuiombea Afrika. Endelea kuliombea bara letu la Afrika. Tunaporwa sana, na sio tu kuporwa mali, tunaporwa mpaka wazalendo. Yaani ndio hivyo, nasikia tu amekufa katika mazingira ya kutatanisha, sijui ugonjwa wa moyo. Lakini ukiangalia vizuri historia haidanganyi kuwa yeyote aliyekuwa mzalendo anayeonekana kupingana na maslahi ya wazungu atatafutiwa namna aondolewe. Lakini huku mtaambiwa amekufa, alikuwa na pressure, amekufa sijui alikuwa na ugonjwa kwenye moyo. No, no, no. Ndio historia ilivyo. Sasa hivi wazungu wana akili, hawafanyi tena kama vile kwenda kuleta majeshi, kwenda kuvamia kama walivyomvamia nani Gaddafi pale nini pale Libya. No, wanachokifanya wanatumia sasa hivi nini? Akili zaidi. Nikushukuru sana mwana IBM Channel. Asante sana.